Tumia maiki na rekodi huko.
Haya ni maneno ya Yesu.
Yesu kasema kweli, kasema uongo?
Asema kweli.
Kwamba watu wamjue Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Hiyo amenukuu katika amri 10 za nani Bwana Yesu?
Ngoja nikujibu hiyo. Ngoja nikujibu hiyo. Katika Yohana wa kwanza, sikiza, Yohana wa kwanza fungu cha 4 cha 5 mstari wa 7 inasema ya kwamba na kunao watatu ambao wana ushuhuda mbinguni. Mmoja ni Baba, mwingine ni Neno ambaye ni Mwana, na mwingine ni Roho Mtakatifu. Ndio, ngoja basi nikupee breakdown. Ngoja nikupee breakdown ya the Trinity. Na inasema ya kwamba na hao wote ni Mungu mmoja.
Sawa kabisa. Mpa maiki huyu.
Na katika kitabu cha Yohana akasema ya kwamba ni kweli hamuamini kwamba Baba yuko ndani yangu.
Mpe maiki. Mpe maiki, msome, chukua maiki. Chukua maiki, watuletea Utatu Mtakatifu. Sura ya 5:73 Qur'an. 5:73 unasemaje? Hakuna Trinity hapo. Usiletee Trinity hapo. Eti Mungu watatu, Baba, Mwana na Roho. Nani? Haya ni maneno ya uongo. Hakuna Mungu watatu, Mungu mmoja tu. Soma hiyo Qur'ani hapo.
5:73.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema kwa hakika
Al-Maida, Al-Maida hiyo 73. Haya, soma hiyo.
kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Wamekufuru nini?
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao.
Mmeshakufuru. Maliza haya.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo,
Ya kusema kuna Trinity, Utatu Mtakatifu,
kwa hakika, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafir miongoni mwao adhabu iumizayo.
kwa yakini nini? Mpe maiki. Qur'ani imesema wanaosema kuna Mungu watatu wamefanyaje? Kwa mujibu wa Qur'ani wamekufuru. Kumbushe msomaji ajisikie nake kwa nasoma kwa angalia Biblia.
Amesema wamekufuru. Asikia?
Kwa hiyo wale wanaosema kuna Mungu watatu ni watu wamefanyaje?
Hata hilo ninalijua, nalisoma Qur'an, nimeisoma. Naomba usomee Qur'an.
Sawa sawa kabisa. Kama anasoma
Qur'ani kubwa yote, karibu Qur'ani mzima imeandikwa, na sisi tutawachukua, tutawahukumu, tutaweka katika moto. Ni kina nani hao wanasema sisi? Ni nani akona Mungu kule mbinguni?
hilo swali jingine utajibiwa, walimu wako wengi.
Nijibu hilo. Ni nani anasema na sisi?
Hilo ngoja basi. Kwa nini Mungu anatumia wingi wakati yeye ni mmoja? Hata katika Biblia Mungu katumia wingi. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, katumia wingi. Lakini katika Biblia kubwa ya zamani ya Roman Catholic wameeleza chini kwa nini Mungu anatumia wingi. Anasema anatumia kwa sababu ya cheo chake,